Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante katika maisha yetu, kwamba maisha yetu ambayo tunaiweka katika mikono za Mungu, Mungu mwenyewe aendelee tu kutuongoza. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika katika maisha yetu. Kazi yetu ni kumulilia Mwenyezi Mungu. Kazi yetu ni kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, kwamba tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atende na atende kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe atende na atende kabisa mambo makubwa katika maisha yetu. Narudia kusema tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 26, tutasoma mstari wa 12 hadi 22. Mwaka huo Isaka alipanda mbegu katika nchi ile, akavuna mara 100 zaidi, maana Mwenyezi Mungu alimbariki, naye akatajirika. Alizidi kupata mali hadi akawa tajiri sana. Alikuwa na makundi ya kondoo, ng'ombe na watumwa wengi, hata Wafilisti wakamuonea wivu. Wafilisti walikuwa wamevifukia visima vyote vya maji ambavyo watumishi wa Abrahamu baba yake walikuwa wamechimba wakati alipokuwa bado hai. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, "Ondoka kwetu, kwani wewe umetuzidi nguvu." Basi Isaka akaondoka huko, akapiga kambi yake katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akavichimbua vile visima vilivyokuwa vimechimbwa wakati Abrahamu baba yake alipokuwa hai, visima ambavyo Wafilisti walikuwa wamevifukua fukia baada ya kifo cha Abrahamu. Akavipa majina yale yale aliyovipa baba yake. Lakini watumishi wa Isaka walipochimba katika lile bonde na kupata kisima cha maji yanayobubujika, wachungaji wa hapo Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, "Maji haya ni yetu." Hivyo Isaka akakiita kisima hicho Eseki, kwa sababu waligombana naye. Halafu wakachimba kisima kingine, nacho pia wakakigombania. Hivyo Isaka akakiita kisima hicho Sitna. Kisha Isaka akaenda mahali pengine na kuchimba kisima kingine, lakini hicho hawakukigombania. Hivyo Isaka akakiita Rehobothi, akisema, sasa Mwenyezi Mungu ametuachia nafasi, nasi tutastawi katika nchi hii. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, kuvichimbua visima vya baba yetu alivyochimba baba yetu Abrahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuvichimbua visima alivyochimba baba yetu Abrahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kisima huleta maji, maji ambayo tunahitaji kwa mifugo, kwa kazi yetu, kwa matumizi ya mwanadamu, kwamba maji yatusaidie katika maisha.
Kwamba maji yatusaidie katika kujiendeleza, kwamba maji yatusaidie katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa Abrahamu alikuwa na visima ambavyo alikuwa amechimba, na havikuwa kwa faida yake peke yake, ni kwa faida ya watoto wake, ni kwa faida ya uzao wake. Siku ya leo tunagundua kwamba kuna visima ambavyo babu zetu walichimba, lakini watu wa wivu wa Filisti wakacha wakavifunika ili tusipate maji. Kuna mahali tulikuwa tunafaidikia sisi kama ukoo wa fulani, watoto wa fulani. Pengine mlikuwa na kazi yenu ya duka, pengine mlikuwa na biashara yenu ya ukoo, wengine mlikuwa na mashamba yenu nini na nini. Kuna vile watu wamezuia ili msiendelee kupata faida. Amina. Ili msiendelee kupata baraka, ili msifaidike kutoka kwenye hizo visima. Kwa sababu ya wivu wakavifunika. Kwa sababu ya wivu wakavifunika visima vyote. Sasa hampati maji. Sasa hampati faida. Sasa ile baraka ambayo mlikuwa mnapata kama familia hampati. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wafilisti, watu waovu, watu ambao hawatakii mema, wamevifunika hivyo visima. Tumsifu Yesu Kristo. Na hatutakubali kuendelea kuteseka ile hali kuna mahali tunajua tunaweza faidikia. Mashamba yetu haitakauka ila hali tuko na visima ambavyo baba zetu walikuwa wamechimba. Lazima tutavichimbua, tutavifukua, tutafungua hizo visima ili ziweze kutoa maji, yasaidie katika mimea, yasaidie katika mashamba, tuyatumie kufanyia irrigation. Wanyama wetu wakunywe maji, mashamba zetu zipate maji ili tuweze kujitengenezea chakula, tuweze kutengeneza faida, tuweze kusonga mbele na maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutakubali kugandamizwa. Hatutakubali kuteswa. Hatutakubali kufanyiwa kitu kibaya. Hatutakubali kudhulumiwa. Hatutakubali kuhangaishwa kwa njia moja au nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutakubali. Mimi na wewe tumezaliwa kwenye familia za baraka. Babu zetu, baba zetu wamekuwa na mali. Hata ingawaje wamekufa hawako, kuna zile chemichemi za mali ambazo walikuwa nazo, watu wameziingilia. Ndio unasikia watu wamewanyang'anya shamba, wamewanyang'anya nyumba, wamewanyang'anya plot. Father atarudi aje? Father atarudi aje?
Si nitamwendea, niko.
Bwana ameleta gari. Sawa. Okay, sasa hizo faida ambazo nitakana tupate, yale mambo mazuri ambayo nitakana tupate, hatupati. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamefunga hizo sehemu za faida kwetu. Nimesema pengine wazazi wako walikuwa na maduka, walikuwa na mashamba, walikuwa na biashara, walikuwa na viwanja, walikuwa na vitu vingi, mang'ombe mengi, wanyama, kila kitu walikuwa nao. Sasa watu wakazima, wakawanyang'anya hizo vitu. Ni kama visima vyenyu. Saizi hamuna chochote. Amina, hamuna chochote. Ni wakati wa kuinuka na kusema nitazichimbua hizi visima niweze kupata sasa maji, niweze kupata ile faida ambayo ilikuwa nafuata. Na hiyo mali ambayo baba yangu alikuwa, ni baba yako alichimba hicho kisima. Hicho kisima kilichimbwa na baba yako. Hicho kisima kilichimbwa na babu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunasikia somo limeanza hivi: mwaka huo Isaka alipanda mbegu katika nchi.
Ile akavuna mara 100 zaidi. Isaka alipanda mbegu akavuna mara 100 zaidi. Alivuna kwa sababu gani? Kwa sababu visima ambavyo baba yake alichimba, visima ambavyo zilikuchimbwa na Abrahamu vilikuwa zinatoa maji, maji ambayo ilitumika kwenye hizi mashamba. Ndio maana alitengeneza faida mara nyingi sana. Na pia kwa sababu alikuwa na baraka yake Mwenyezi Mungu, kwenye mikono yake kulikuwa na baraka. Kwa vile mikono yake Mungu alikuwa amembariki. Mungu anapokubariki, chochote ambacho unashika na mkono wako kinazaa. Mungu anapokubariki, chochote ambacho mkono wako inafanya kinazaa na kuleta faida. Amina, kinazaa na kuleta faida. Mimi na wewe nawaombeni baraka ya kimungu katika mikono zenu, kwamba mikono zenu ziwe mikono za baraka, mikono zenu ziwe mikono za kuzalisha. Hata huu mwaka vile tumeanza mwaka, natamka baraka za kikuhani katika mikono zenu. Natamka baraka za kimungu katika mikono zenu. Natamka baraka za kutoka mbinguni ziwafuate nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Ziwafuate. Hizi baraka zinapowafuata, chochote ambacho unashika na mikono yako kinazaa. Naomba uwe mbeba baraka katika familia yako. Naomba uwe mbeba baraka katika ukoo wako, katika jumuiya, mahali pale unakaa, wewe ndio unabeba baraka, ili chochote ambacho unashika na mkono wako kiweze kuzaa na kuleta faida. Sasa Isaka alipata baraka, alikuwa amebarikiwa, mashamba yake ikafanya vizuri, na naye akatajirika. Alizidi kupata mali hadi akawa tajiri sana. Alikuwa tajiri sana. Neno la Mungu linasema alikuwa na makundi ya kondoo, ng'ombe na watumwa wengi, hata Wafilisti walimuonea, wakamuonea wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue unapoinuliwa katika maisha, unapopiga hatua katika maisha, kuna vile watu wanakuonea wivu. Kuna vile watu wanakuonea wivu unapopiga hatua katika maisha. Kuna vile watu wanasikia vibaya ukipiga hatua katika masomo, ukipiga hatua katika ukiinuliwa kifedha, ukiinuliwa na miradi, ukiwa na afya mzuri ya mwili na roho, ukiwa na maendeleo ya aina moja nyingine. Kuna vile watu wanakusikilia wivu. Kuna vile watu wanakusikilia wivu. Unapopanda ngazi, kazi yako inapofanya vizuri, wivu inaingia kwenye watu. Watakutamkia maneno, watakusingizia maneno, watafanya mbinu yoyote. Wivu husukuma watu kutaka kuingilia njia, kufanya mambo ambayo itazuia baraka zako kuendelea kuenea katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Itafanya watu wazuie, itafanya watu yani wang'ang'ane tu na wewe, wapambane na wewe kwamba usipige hatua, usisonge mbele. Wafilisti ni wengi, kazi yao tunaishi nao, wanapoona umepiga hatua katika maisha, lazima watakuonea wivu. Amina. Na mtu wa wivu ni mtu mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Wivu ni roho ya shetani, kwamba ni shetani ambaye kutoka mwanzoni alifikiria hizo vitu, haya mamlaka yangekuwa yangu. Watu wa wivu wanafikiria hivyo, hii mambo ingekuwa yangu.
Watu wa wivu wanafikiria hii mali ingekuwa yangu, hizi biashara zingekuwa zangu, hili gari lingekuwa langu, hii shamba ingekuwa yangu. Wamesahau hata wao wako na shamba wanaweza panda. Ni wavivu, wamekaa. Wewe ulipoamuka na kuenda shambani na kupanda na kufanya nini, wameanza kukuongelea hata vitu vibaya, wameanza kuongelelea vitu vichafu. Watu wa wivu huinuka wanapoona umepiga hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapoona umepiga hatua katika maisha, wanainuka na mawivu zao. Kwa hivyo tuko nao watu wa Filisti, tuko nao. Wanapoona mipango yako iko karibu kukamilika, wanapoona kuna hatua fulani ambayo unapiga katika maisha, wanaingia na maneno yao ya kukutesa, wanaingia na maneno yao ya kutaka kukuharibia maisha, wanaingia na maneno yao ya kutaka kukudhulumu. Kwa hivyo Mungu anapotuinua, tunapopiga hatua katika maisha, tukisonga mbele, usisahau kwamba kuna Wafilisti watainuka dhidi yako. Amina. Wakisikia huduma imepanda juu, watainuka. Wakisikia uchumi wako umeenda juu, watainuka. Wakisikia watoto wako wanasoma vizuri, watainuka. Wakisikia kwenye ndoa yako kuna amani, watainuka. Kazi yao ni kuinuka ili kukuzima wewe, ili kukuzima wewe. Na Wafilisti wanapoinuka na kuonea wivu, hawakuachii hapo. Kuna kitu wanafanya, wanaangalia, je, huyu mtu mali yake inatoka wapi? Je, huyu mtu nguvu yake zinatoka wapi? Je, huyu mtu nini inafanya akuwe stable, asimame vizuri katika maisha? Sasa kwa Isaka waliona kwamba kwa sababu anatumia visima vya baba yake kwenye mashamba, kwenye kunywesha ng'ombe na kondoo maji, wanatumia visima za baba yake. Wivu wao uliwasukuma kwenda kuvifunika. Jamani, watu wako na roho mbaya. Wakaenda walienda wakavifunika hivyo visima vyote vya maji. Yaani inamaanisha ili wameenda kwa the source, ili kule ambako anapata asipate, kule ambako anapata asipate. Visima ambavyo vilikuwa vimechimbwa na baba yake Abraham. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna miradi ambayo wazazi wetu walianzisha, baba zetu walianzisha. Hiyo miradi unapata watu wanaenda kuizima, mnapata watu wanaenda kuifunga, unapata watu wanaenda kuifanyia mambo yote mabaya ili ile miradi isisonge mbele, ili hiyo miradi isipige hatua. Tumsifu Yesu Kristo. Isipige hatua. Jamani, huu ni wivu mbaya sana. Kama mtu anaweza enda kwa the source, anaenda kwenye chanzo ya mali yako, hapo ndio anaenda kufunika. Wanaenda kuharibia kazi, watakuharibia huduma, wataharibu biashara, watakuletea sijui nini, watakufanyia tu vitu vibaya ili hicho kitu kikaishe. Amina. Watang'ang'ana kiishe na kiishe kabisa. Usicheze na wanadamu. Mbona hawajaenda hata kupiga kondoo, kufanya nini, kuwekea kondoo sima? Wameenda tuende kwenye kisima. Jamani, wana Padre Pio, visima vyetu vimeshambuliwa. Kisima chako kimeshambuliwa.
Wamekifunika, ndio maana hautengenezi faida. Kwa hivyo siku ya leo tunachimbua na kufungua hicho kisima. Tunachimbua na kufungua hicho kisima. Wamefunika. Kisima kikifunika, kama ilikuwa inatoa maji nyingi, itatoa kidogo au hata isitoe hata kidogo. Kwa sababu gani? Kimefunikwa. Uchumi wetu, afya zetu, miradi zetu, wanyama, nini na nini zimefunikwa. Hakuna kitu kinatoa uhai. Kwa sababu maji ni uhai. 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 Watu kama hawa, kwa sababu wanajaribu kujilinganisha na wewe na hawakuwezi, kuwa makini sana, wanaweza wakakufanya chochote. Nikisema chochote ni kitu kibaya. Wanaweza wakaumiza maisha yako. Wanaweza wakakudhulumu. Wanaweza wakakuangamiza watu kama hawa, kwa sababu wanakuona kama ni tishio. Wanaona unatengeneza faida sana, unapiga hatua nyingi kabisa katika maisha. Sasa watatafuta mbinu ya kukuzima, watatafuta mbinu ya kukunyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu, kwani wewe umetuzidi nguvu. Jamani, wakati umezidi watu nguvu kiroho, hawatakubali ukae nao. Watatafuta mbinu wa kuondoe, watatafuta mbinu utoke, kwa sababu vile umeinuliwa juu, hata wakijaribu kupanda kukufikia hawawezi kukufikia. Kwa sababu hawawezi kukufikia, jambo ambalo wanaweza kukufanya ni kukuambia tu toka hapa, usikae na sisi, tafuta mahali pa kuishi. Watakuondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Watafanya nini? Watakuondoa. Sasa Abimeleki alimwambia Isaka, ondoka, wewe umetuzidi nguvu. Kuna watu tumewazidi nguvu, hasa nguvu za kiroho. Ukizidi watu nguvu za kiroho, wanakosa amani, hawataki kukaa. Kama sio watu ambao wamegrow, wamemachua kiimani, hawatakubali ukae nao. Wanakuona kama tishio. Kila mara mbinu zao wanaweza jaribu kukuangusha, hazikufikii. Sasa wanabaki wanatetemeka. Amina. Wanabaki wanashangaa tufanye nini? Ni heri tu atoke hapa. Na pia unapokuwa umeuzidi hivi nguvu hasa kiroho, maovu zao zinaonekana, njia zao ambazo sio mzuri zinaonekana. Sasa ndio mambo yao isionekane, lazima wakupangia njama uondoke. Lakini mi nashukuru Mungu, hata wanapofukuza Isaka aondoke kwa sababu amewazidi nguvu, hawajui anaenda kwenye mission ya kuchimbua visima, kuchimbua visima vya baba yake. Nataka nirudishe mali yetu, nataka nirudishe maisha yetu, hatutaendelea kuteseka. Alianza kuvichimbua visima. Sikiza, alipokuwa anachimbua visima, wachungaji walikuwa wanagombania.
Tumsifu Yesu Kristo. Huo unaona mali vile watu wanagombania mali ya wazazi wao. Ndio hii ni wachungaji wake wa nani? Wa Isaka. Wanagombania nini? Mali, maji. Ni maji ni yetu, hii ni yetu. Akachimbua kisima cha pili, nacho pia wakagombania. Kisha Isaka akaenda mahali pengine na kuchimba kisima kingine, lakini hicho hawakugombania. Tumsifu Yesu Kristo. Natangaza ulinzi wake Mwenyezi Mungu kwa juu yako. Kisima chako cha tatu watu wasigombanie, kwa sababu hapo ndio unaenda kufaidikia, hapo ndio unaenda kutengeneza mali, hapo ndio unaenda kupiga hatua. Kazi ambayo unaenda kupata saizi, mtu asikuje kuishika. Huduma ambayo unaenda kufanya saizi, watu wasikuje kuleta vitina zao hapo. Appointment ambayo unaenda kupewa saizi, ambayo umepewa saizi, watu wasikuje kugombania hapo, kwa sababu hapo ndio mahali pako pa kuinuliwa. Amina. Hapo ndio mahali pako pa wewe kuinuliwa. Kisima chako cha tatu kisigombaniwe. Unapokichimbua kisima chako cha tatu kisigombaniwe. Tumsifu Yesu Kristo. Promotion utakayopata kaa nayo. Biashara ambayo unaweza kuanzisha kaa nayo. Huduma ambazo unaenda kufanya kaa nazo. Fedha ambazo unaenda kupata kaa nazo. Masomo na elimu unaenda kupata kana ikusaidia. Watu wasigombanie. Kama watu walikuwa wanaingiza mdomo katika maisha yako, katika afya yako, katika watoto wako, katika uchumi wako, mahali pako pa kazi, saizi hiki kisima cha tatu hawataingiza. Hawatapata nafasi ya kuingia na kuanza kugombania hicho kisima. Ni chako, ni cha baba yako, ni Mungu amekupa. Ni Mungu anajua jinsi watu wamekunyanyasa. Mungu amejua. Mungu amejua watu wamekunyanyasa, anajua watu wamekutumia vibaya, anajua watu walikuwa wanatengeneza faida kupitia kwako na wewe hakuna chenye ulikuwa unapata. Sasa ni wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kupata faida, ni wakati wako wa kusonga mbele, ni wakati wako wa kupiga hatua. Amina. Ni wakati wako wa kufurahia maisha kama watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Hautakaa ushindwe ukiteseka kila wakati. Hautakaa ushindwe ukiteseka kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kisima chako cha tatu kipokee katika mikono. Watu hawatagombania. Appointment yako ya kwanza watu waligombania, ya pili hivyo, na hii ya tatu ni yako. Amina. Hii ya tatu ni yako. Hii kazi ambayo umeanzisha mara ya tatu ni yako, ni kisima chako. Kanywe maji, kachote maji, kaoge, kunywa, fanya chochote, palilia, fanyia irrigation, mwagilia kwenye mimea, tengeneza faida, songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Songa mbele. Usiteswe, usisumbuliwe, usidhulumiwe mahali popote. Songa mbele. Songa mbele. Mungu aonaye kwa siri akatawale katika maisha yako, akakuongoze na akakufungulie njia. Tumsifu Yesu Kristo, akakufungulie njia. Mungu mwenyewe anasema sasa Mwenyezi Mungu ametuachia nafasi nasi tutastawi katika nchi hii. Sasa Mungu ametuachia nafasi. Wafilisti hawatatuona tena. Wafilisti waliokuwa na kufuatilia hawatakuona tena. Ni nafasi ambayo Mungu ametuachia na sisi, mimi na wewe tuweze kusonga mbele. Watu wamekuwa wakifurahia mali, watu walikuwa wanafurahia mambo, na wewe umebaki nyuma unateseka, na wewe unabaki kusumbukana. Ni wakati wako wa kustawi. Mwana Padre Pio, ni wakati wako wa kustawi, kwa sababu kisima chako cha tatu hakitagombaniwa. Na utavichimbua na utavifungua hizo visima zote. Unywa maji, mali yako irudi, baraka zako zirudi, mchumba arudi, ndoa irudi, biashara irudi, masomo yarudi, afya irudi. Mambo makubwa ya Mungu yaweza fanya nini? Kurudi. Watu hawataingilia maisha yako tena. Tumsifu Yesu Kristo.
Watu hawatakukosesha amani tena. Watu hawatafanya uumie tena. Shika njia za Mungu, fuata njia za Mungu, kuwa mtiifu kwa mambo ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa mtiifu na kufuata mambo ya nani? Ya Mungu. Fuata mambo ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunachimbua visima vyetu, tunachimbua mali yetu, tunachimbua ile ambayo ilikuwa ni yetu. Tunachimbua ile ambayo ilikuwa ni yetu. Naomba Mungu tunapochimbua ile ambayo ilikuwa yetu, tukaichimbue na tuichimbue vizuri. Wafilisti hawataendelea kututesa. Wafilisti hawataendelea kutuingilia katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Siku wa leo chimbua kisima. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na mema yake Mwenyezi Mungu. Naitisha na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Naitisha na nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Naomba Mungu akatutetee. Naomba Mungu akatupiganie. Naitisha hata na fire kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Moto wa Roho Mtakatifu uanze kufanya kazi. Nguvu za Roho Mtakatifu zianze kufanya kazi. Naanza kusimama kinyume na mabaya. Naanza kusimama kinyume na nguvu zote za giza. Nasimama na kinyume na vita za kishetani. Nasimama kinyume na madhabahu. Kule ambako visima vyetu vya babu zetu, za baba zetu zilikuwa zimefungwa na hatuwezi kupata maji, hatuwezi kupata cha kutusaidia kusonga mbele. Naanza kuvichimbua na kuzifungua. Naanza kuzichimbua na kuzifungua. Nachimbua na kufungua kazi yako, huduma yako, vipaji zako, maendeleo yako, miradi yako. Uanze kusonga mbele. Mchumba, kila kitu, watoto na chimbua, uanze kusonga mbele. Faida, mali uliyokuwa nayo ikarudi. Maneno ya Wafilisti kutuonea wivu na kutusukumia vitu vibaya katika maisha na kufunika visima vyetu kule ambako nitakana tupate faida. Nina cancel yote in the mighty name of Jesus. Hawana mamlaka juu ya maisha yetu, hawana mamlaka juu yetu. Njia zetu zinaenda kufunguka, ushindi wake Mwenyezi Mungu unaenda kuonekana kwetu. Naachilia uponyaji, naachilia healing, naachilia deliverance yake Mwenyezi Mungu juu yetu sisi wote. Watu mnafunguliwa mwili na roho, mabaya inatuachilia, visima vinafunguka. Chimbua kisima chako cha tatu. Unapokifungua ni wakati wako wa kustawi, ni wakati wako wa kuendelea mbele, ni wakati wako wa kusonga mbele, ni wakati wako wa kupiga hatua, ni wakati wako wa kuinuliwa katika maisha. Mungu na akasimame na sisi, Mungu na akasimame na kila mwanapadri na kila mwana Padre Pio. Ushindi na ulinzi wake Mwenyezi Mungu endelee kuonekana. Mungu naomba ukatetee watoto wako, wapiganie katika maisha, wafungulie njia. Miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu itendeke. Na achilia uponyaji, na achilia kazi, miradi zenyu, visima zinafunguka, zipupujika maji katika maji mengi iwasaidie katika maisha yenu, mpate nguvu na amani nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Kupitia maombezi yako kachimbue, katusaidia kuchimbua visima vyetu ili baraka zetu zikarudi, mambo yetu yafunguke, tusikwame mahali popote.
Tusifanyiwe chochote kibaya. Ushindi na ulinzi wake Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Mungu atulinde, Mungu awalinde na Mungu awakinge na bado shetani. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea na endelea kutuombea kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kutulinda, ikatulinda sisi wote, tupate nguvu na amani kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli kwenye maombi ya leo, hakikisha umechimbua kisima chako. Mtu asifunike kisima chako. Inafaa upate maji, maji safi kusaidie usonge mbele. Eka imani kwa Mwenyezi Mungu. Ni maombi ya fire kuchimbua visima. Wafilisti hawatakubali, lakini kwa sababu tuko na Mungu tunaenda kushinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.